Mwaka mmoja akiwa madarakani, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama nchini Daktari John Magufuli akikagua gwaride la maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru wa Tanzania bara, zamani ikiitwa Tanganyika. Mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Uhuru Dar es Salaam, alipigiwa mizinga ya heshima 21 huku gadi zote 10 zikitoa heshima kwa mwendo wa haraka na polepole, ambapo kikosi maalum cha makomando wa JWTZ wakamhakikishia Amiri Jeshi Mkuu kuwa wako imara.
Hapo inaonyesha adui ameamua kutumia silaha kuweza kupambana na komando, lakini kwa kutumia tekniki mbalimbali anaweza kumshinda adui. Anayeonekana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vitendo hivi vinavyofanyika hapa ni vitendo vya ujasiri na ambavyo kama nilivyokwisha kusema awali, hatuwashauri wageni waalikwa kuweza kuvifanya kwa sababu vinaweza kusababisha kifo au majeruhi. Vinafanywa peke yake na watu ambao tayari wana mafunzo.
Katika salamu zake za uhuru, Rais Magufuli ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu ametaja sababu kuu mbili za msingi zilizomfanya kuahirisha maadhimisho ya miaka 54 ya uhuru mapema Desemba 9 mwaka 2015.
Sababu ya kwanza, sherehe zenyewe zilikuwa zifanyike baada ya mwezi mmoja tu kuapishwa. Kwa hiyo hata baraza langu na watendaji wangu wengine nilikuwa bado sijawateua. Lakini sababu ya pili, nilipoambiwa gharama za sherehe hizo mwaka jana zilikuwa bilioni 4, nikawa ninajiuliza bilioni 4 kuna mambo yapi yatakayofanyika? Itakuwa ni kualika wageni, patakuwa chakula, patakuwa na posho na kadhalika. Nilipouliza hizo posho na chakula watakula Watanzania wote? Wakasema ni wale wachache tu watakaokuwa wamealikwa. Ndio maana nikaamua kwamba hizo bilioni 4 ziende kupanua barabara la Ali Hassan Mwinyi ambalo linapitiwa na Watanzania wote. Inawezekana niliwakosea Watanzania, ninaomba munisamehe.
Wakati serikali ikiwa mguu sawa kuhamia makao makuu ya nchi mkoani Dodoma, maadhimisho ya miaka 55 ya uhuru yametajwa kuwa huenda yakawa ya mwisho kufanyika Dar es Salaam.
Ni matumaini yangu sherehe ya mwaka kesho itafanyika makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma. Kwa hiyo kwa wapenda gwaride itabidi sasa wasafiri kwenda Dodoma wakashuhudie shamla shamla hizi nzuri ambazo tumezishuhudia leo zilizoonyeshwa na majeshi yetu.
Rais amewahakikishia Watanzania kuwa serikali ya awamu ya 5 imejipanga kuboresha maisha ya Watanzania, huku akisema ni muhimu kwa Watanzania kuunga mkono juhudi kubwa zinazoonyeshwa na serikali za kupiga vita dhidi ya rushwa na ufisadi.
Juhudi tunazozichukua na ambazo tumeanza kuzichukua katika serikali ya awamu ya 5 ni kwa lengo la kuboresha maslahi ya Watanzania wote, wala si kuboresha maslahi ya Watanzania wachache ambao walikuwa wamezoea kula jasho la watu wengine. Kwa hiyo tutaendelea kuchukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kuwatumbua hadharani wale waliokuwa wamezoea kutumbua hadharani mali za Watanzania.
Maadhimisho hayo ya miaka 55 yaliyochagizwa na vikosi vya ulinzi na usalama yalihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa akiwemo Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, huku kikundi cha Kwata ya Kimya Kimya kikikonga nyoyo za Watanzania waliohudhuria maadhimisho hayo.
Wakati mazoezi yani ile viti.
Hivyo ndivyo vikosi vya ulinzi na usalama vya Tanzania vilivyoing'arisha 9 Disemba mwaka 2016. Lakini sasa ni dhahiri maadhimisho ya miaka takriban 56 ya uhuru wa Tanzania bara yataadhimishwa mkoani Dodoma. Lakini hapa pia kila raia akitakiwa kuwa mlinzi wa kuilinda amani ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.